Nimewaita hapa kwa mambo mawili muhimu. Kwanza kabisa ni kuomba radhi kwa clip ambayo imekuwa ikitembea, ambayo ina lugha ama inakiuka maadili ya Kitanzania. Kama kaka, kama legend, kama inspiration to this industry, nina watoto wa kike na wa kiume, na naamini pia wameona, na nikasema nichukue muda huu kuomba radhi kwa sababu nilikuwa na hasira. Mimi ni mwanadamu ambaye sijatimia, sina mbawa, lakini sijatimia. Kwa hiyo pengine nilitoka nje ya misingi. Niombe radhi kwa BASATA, niombe radhi kwa Watanzania, mama zangu, baba zangu, dada zangu, wadogo zangu ambao kwa namna moja ama nyingine wao ndo mhimili ya hii game. Naomba sana radhi. Mimi ni mwanadamu na ni dhalili kwa Mwenyezi Mungu na ni kiumbe dhaifu sana, na pale ambapo na provoke au napita misingi ya kibinadamu huwa pia nakaa na kujirudi na kutafakari, ukiacha kuzungumza na watu, lakini huwezi kukosa watu wachache, pengine wadogo zaidi, kukushauri kwamba bro, ni kweli, ila kulikuwa kuna njia nyingine tofauti. Kwa hiyo mimi siombi tu msamaha kwa sababu ya makosa haya, lakini hata kwa mke wangu ninapomkosea huwa najishusha na kumwambia mama, wewe ni muhimu na nuru yako ndo inaniangaza mimi. Kwa hiyo sijawahi kuacha kuomba msamaha. Mara nyingi sana nimeomba msamaha, lakini I think maybe people don't take it seriously, lakini thinking capacity yetu ni tofauti. All I know ni kwamba nawapenda na wathamini, na kwa sababu nisingekuwa mimi kama sio nyinyi. Watoto wakisikia yale mambo, kiukweli mimi na watoto wadogo, mwanangu amenipigia ananiambia daddy, nikajua kuna kitu kimetokea. There is a reflection of something which went, ambacho
Hakiko sawa.
nguvu yangu ya sauti ni kubwa sana kuliko hata mziki wangu.
Yeah.
Kwa hiyo nataka nipunguze kasi ya nguvu yangu ya sauti, lakini all in all nashukuru kwa nafasi hii ya kuomba radhi.
Yeah.
That's different because tulituma barua ya kisheria kwao, itakiwa ijibiwe. Of course wamejibu juzi, na hiki ambacho kimejibiwa nadhani kwa protocol za sheria sipaswi kuzungumza hapa. Kuna vitu ambavyo vinaendelea chini. Lengo ni dogo sana. Lengo ni kuthamini wenzio kama wewe umethaminiwa. Haijalishi kama wewe uliumizwa kwenye safari yako, unatakiwa kuumiza wenzio, kwa sababu at the end of the day, if you say I'm your role model, if you never give me a chance in any of your shows, that's no problem. Maybe the people behind you are the ones which are controlling your mindset, or maybe you think that there is no wide range of me being a part of that. It's not bad. I have never complained about it. Ever in my life complained about me being put in a show, because a good artist don't ask for a show. Should be given a show. I can ask for a show. That's not against my protocol. That's against my God. I've worked for so hard, so many years, with respect, kwa kuliwaza, kwa kuwaliwaza, kwa kuburudisha. Sasa yasirudi kama vile kwamba tumwadhibu. They had a chance to think about it. They had a chance to correct their mistakes. Lakini barua ilivyokuja kwamba bana, sisi wenyewe tunaweza tukakuchukua tukakutia ndani na nini, sijawahi kuogopa jela. Maisha yangu ya nje yana vifungo vingi kuliko kifungo ambacho mtu amefungwa nyuma ya ukuta au nyuma ya nondo.
Don't talk about that.
Almost 17 years. So what I'm trying to imply here is very simple. Kulikuwa kuna uwezo wa kukaa chini na kuna uwezo wa kukaa chini kuzungumza, lakini kwa sababu liko kwenye sheria, libaki kwenye sheria. Barua yao tumeipokea, tuendelee. Lakini kitu cha pili ambacho nimewaitia ni Jaribu kuwaweka wazi kwamba tarehe 6 mwezi wa 3 March, siku ya Jumamosi, nitakuwa Zanzibar na naondoka leo saa 10 kwenda kufanya maandalizi ya show yangu ya miaka 10 ambayo sijakanyaga kwenye ardhi za Zanzibar. Nilianza Morogoro, nashukuru watu wa Morogoro wamenipa support, tumefanya kitu kikubwa. Lakini mimi ni mpambanaji ambaye natafuta riski kama wasanii wenzangu, kama kaka zangu wengine katika njia zenu tofauti, na siamini katika kukaa nyumbani, naamini ni muda sahihi kwa kushirikiana na Strong, Big the Strong Promotion. Kaka yangu wa siku nyingi, anafuatilia, anaona, anasema kwamba Q Chief, twende Zanzibar tuvuke maji, tuwashawishi watu watoke. Miaka 10 hujagusa ardhi, na nadhani watu wamekumiss na wewe umewamiss. I think it's high time tufanye kitu kikubwa. Kwa hiyo hii ni show ambayo it's a visit to Zanzibar, lakini ni 10 years ambapo sijafika Zanzibar. Kwa hiyo karibuni sana.
Nafikiri Q Chief amemaliza kila kitu. Lengo la msingi kwanza kabisa ilikuwa ni kuomba samahani kwa Watanzania kwa sababu tumekaa chini tukamshauri kwamba njia alizopita sizo, na akiwa kama msanii ambaye lengo ni kuburudisha pamoja na kuelimisha, basi tukaona misingi ambayo alipita nayo haiko katika lile lengo la kuelimisha na kuburudisha. Kwa hiyo tukaona ni vyema turudi, kwa sababu alipita kwenye media, basi turudi pia katika media na kuweza kuomba radhi kwa yale yote ambayo yaliyotokea. Lakini hii haina maana kwamba jambo la msingi lililomsababisha akapaniki na yenyewe tumelisamehe. Hapana. Jambo la msingi ambalo lilimsababisha panic lipo katika misingi ya kisheria, linaendelea kama kawaida, lakini maneno aliyoyatoa yale ambayo ni maneno ambayo hayaendani na hadhira ya watoto wetu pamoja na wakubwa wetu, basi hayo ndo anayoombea samahani kwa siku hii ya leo na siku zingine zote zijazo. Kwa hiyo naomba pia kwa niaba yake Watanzania tuweze kumsamehe kama binadamu, kwa sababu no one is perfect na kila mtu anakosea katika style ambayo anaweza kukosea yeye. Q Chillah ameweza kuonekana kwa sababu ni mtu mkubwa, ni legendary, ni mwanamuziki, yupo kwenye media saa zote, ndio maana watu wengi tumejua kosa lake. Lakini angekuwa ni mtu wa kawaida kama mimi na wewe, ina maana ili kosa lake tungekuwa tumelijua katika hizo level zetu za chini tu. Kwa hiyo kwa niaba yake pia naomba radhi kwa Tanzania kwamba tumsamehe ili at least na yeye aweze kuendelea kutafuta riziki yake katika uzuri kabisa.
Tarehe 6.
Mimi kama Big the Strong Promotion amenitambulisha kivingine, lakini hapa siko katika hilo. Hapa nipo kama Big the Strong Promotion ambaye nipo katika, yuko chini yangu sasa hivi Q Chillah, na nimeamua kumsupport, kwa sababu nimeona ana kitu fulani ambacho kipo, lakini nafikiri watu wengi ambao wapo kwenye music muda mrefu, nafikiri kitu chake alichokuwa nacho bado hawajakiona, au lao wamekiona lakini bado hawajataka kumfikisha pale anapotakiwa kufika. So nikaona kwa sababu ni ndugu yangu, tunajuana siku nyingi sana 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 sana, na najua mapito mengi ambayo ameyapitia, lakini amefika sehemu akajitambua na akajijua kwamba ni nani na anataka kufanya nini. Sasa hivi kama unavyomuona yuko physically fit kwa ajili ya kazi, na mambo yote ambayo alikuwa watu wanayasikia kuhusu yeye hana tena. Sasa hivi yupo katika kufocus katika kazi na kufanya kazi, na ndio maana amekuwa na mimi, kwa sababu kama still eti angekuwa bado ana mambo yale ambayo watu wanayajua kuhusiana na yeye, basi asingeweza kuwa na mimi. Lakini amekuwa na mimi kwa sababu tumekaa chini tukaelekezana misingi na taratibu za kufanya kazi, na sasa hivi amekubali kwenda na hizo ethics za kazi, na mtamuona Q Chief mkubwa kama ukubwa ambao anatakiwa kuwa nao.
Let's talk.
Kwa kifupi ni kwamba tarehe 6 mwezi wa 3 2021 tutakuwa tuna show kubwa sana Zanzibar, ambao ni Visit to Zanzibar, ambao Q Chief hajawahi kutembea Zanzibar takriban miaka 10 iliyopita. Kwa hiyo anakuja Zanzibar na itakuwa ni show kubwa sana ambayo haijawahi kutokea katika kisiwa cha Zanzibar, na itakuwa inasindikizwa pamoja na Dulla Makabila.
Sindikizwa.
Lakini pia kutakuwa na wasanii wengi underground wa Zanzibar, na msanii wa Zanzibar underground ambaye atafanya vizuri Atapata nafasi ya kufanya record na Q Chief na kila kitu tutasimamia sisi. Lengo la msingi ni kuinua vipaji, lakini pia wakati tuko Zanzibar tutajaribu kutoa katika jamii na tutaenda katika shule mbalimbali kwa ajili ya kutoa vitabu, lakini pamoja na tutaangalia changamoto ambazo shule husika zinazo na tutajaribu kuweza kusort out, kwa sababu yeye kama msanii yupo katika jamii, anaelimisha na burudisha, lakini pia chochote anachokipata lazima kirudi katika jamii ili kuweza kuona jamii kwamba ni kitu gani anafanya. Kwa hiyo lazima kuwe kuna impact katika jamii yetu, na tunasema press hii tumeifanyia.